This person, according to me, that I may say he is a tribal, not even Rigathi Gachagua. Just listen.
Wale wanahubiri ukabila, wale wanajaribu kupanga chama ya ODM, yule retired president ambaye amepanga hawa kina Khalwale, amepanga kina Sifuna, amepanga kina Osotsi, ati baada ya hii uchaguzi ya William Ruto akishinda, Mluhya asiwe rais, tunaambia shetani ashindwe. Tunataka uongozi vile Ndakwa amesema, itoke hapo juu iteremuka hapa kwa jamii ya Waluhya, ndio Kenya iende mbele.
And again, this is now another tape.
Wewe umekuwa president ya Kenya, haukukuja hapa Malava, ama mliona Uhuru hapa Malava? Mimi nauliza watu ya Malava, mlimuona yeye hapa kwenu? Hii barabara inatoka Malava kwenda Samisi, mumeona mambo ya lami karibu ifike. Hawa watu walikuwa wapi? Wewe ambaye umeongoza Kenya kwa jina yako Uhuru Kenyatta, wewe uende kabisa, kwa sababu hata hujui Tombo iko wapi. Huyo mtu anajua Tombo iko wapi kweli? Huyo mtu aende ama asiende? Na unajua wale wa kabila wanazoea ukabila Kenya, lazima tuwashinde siku zote hao wa kabila. Tunataka mamlaka ikikwisha ya William Ruto, jamii ya Mluhya kutoka hapa magharibi aweze kushinda na kuchukua kiti.
Why is it that those people that are allied in government, they are now kneeling towards attacking Uhuru Kenyatta, the former president of this republic? And before we proceed, guys, in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Farouk is now someone that actually what he talks that equates to tribal. And now the question is, why is he attacking Uhuru? Uhuru, why is he attacking Uhuru? When you see it critically, Uhuru is not in that caliber of this guy Farouk Kibet. Uhuru is a former president. Uhuru is learned. Why? The question that now most of the Kenyans, including me, were asking, why is it that now Ruto has sent Farouk Kibet to start to attack Rigathi Gachagua? Guys, let's discuss in comment section. And now the second story, people still have humanity. I see that vehicle of Super Metro. There is a lady who is crippled, but it happened that alipokuwa anashuka, men also delighted with him, wakamsaidia kubeba hiyo crutches yake, wakamwekea mahali, wakasema okay, now continue with your journey. That is for me is humanity kabisa. You know that dere akabeba that lady mpaka nje. Just watching this clip. And guys, as I finish today, all men should listen to this.
Uongozi mzuri ni kukubali kuitwa baba. Mnanielewa? Kama wewe uitwi baba, ni baba is to provide. Hapana saa tu na unaacha. Sasa wakati huu school fees imeanza, wanawake wamewachiwa watoto wanateseka, na wewe upo. Nenda usomeshe watoto wako. School fees iko, nenda ulipe fees ndio uitwe baba. Hapana kusema tu niitwe baba. Mnaniangaliaje wasee? Mniwera. Basi uitwe baba. Mkienda nyumbani mkiulizwa askofu amesema nini, waambie askofu amesema uitwe baba. Na kweli baba. Ndebula, webula nchina, punda wewe.
And guys, that's what I had for you for today's. Drop your thoughts in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love. That guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, Kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.